Wanasema mabadiliko ni uamuzi wa mtu binafsi. Bonface Ayoti, mwanamume aliyekuwa mhalifu sugu, alianza kutilia maanani maneno aliyokuwa akiambiwa, hasa yale ya habari njema ya wokovu. Alijikakamua kubadili mienendo yake huku akijutia sana maisha aliyokuwa ameishi hapo awali. Mwanahabari wetu Lydia Okeyo anatusimulia jinsi maisha ya Bonface yalichukua mkondo mpya.
Baada ya kutoka Mombasani bila hela zozote, Bonface alirudi mtaani, tamaa yake ya kujihusisha na misheni ikiwa kubwa hata zaidi. Asiweze kujizuia kumwibia hata mamake mzazi. Alipanga na genge la wahalifu baada ya kugundua kuwa mamake mzazi alikuwa na chama almaarufu Merry Go Round, na bila shaka pesa zilihusika.
Mamadha napiga wanaimba. Kumbe ni chama inakwanga kwa madhe. Nikapiga mahesabu nikaona sahi. Niko na bunduki na hii bunduki ina mawe. Niliingia kwa hiyo nyumba hivi, nikamwambia iko hivi hatuelewani na kama mtanisikia mtanisikia. Nikatupa paper bag hapo. Nikamwambia sawa, kila kitu iko hapo, hata mwenye anapewa hata plus masimu zenyu zote ndani ya hiyo paper bag. Wakafikira nafanya ujinga, nikachukua madhangu mwenye kunizaa, my mom. Nikampiga zip kwanza, nini nimedu? Okay, isikuwe next niwe na next wewe nakuua. Madha haraka haraka wasiwasi. After kuachana na madhangu kutoka tu nikawafungia na nje, mama alibonga kitu moja, akaniambia Boni, mimi hata afadhali mimi si mamako, sio niita mamako tena. Afadhali ungedate.
Kwa kuwa alihitaji kuendelea na mtindo wake wa kimaisha, aliingizwa katika chanzo kipya cha mapato na rafiki yake. Mara hii mambo yakawa tofauti, walijihusisha na viungo vya mwili vya wanadamu.
Akaniambia unajua ni aje? Matiti ni do. Kuna dawa nyingine inaitwa Flexa. Unachukua kale kadawa. Ukishafika mali wale mademu wako wale maprostitute pale tao. Sana sana hapo Sabina Joy hapo ama uende Green Modern, Modern Green hiyo side. Unaenda, si unajua demu akikuona anajua ni mteja. Unaenda unakaeka hapo. Sasa zile mnabonga naye, ashaiva. Mnabonga naye mnabageni hapo kwa kona, ashaiva tayari. Unamwambia ni aje? Kuna pimples inakusumbua. Hii pimples ni nini iko kwa mapua? Ukimpitisha hivi amelala. Pale karibu na Kanibo kuna bush ilikuwa hapo kabla hiyo mall itengenezwe hiyo kwa hapo hiyo uchumi. Hiyo bush ndio ilikuwa tunaingiza mademu. Na ndio sasa tulikuwa tunaambia tukate side ya right. Unakata side ya right. Side ya left hufai kumkata juu hakuwa anatakana dedi. Inatakana kitu fresh, mtu alienda akiwa ako fresh. Tukakata hiyo side ya right. Nilikatanga, lakini mara ya kwanza ni siku target ile matiti ilikuwa inatakikana. Ni target kale kadogo. Unajua kuna zingine zinakanga ni kazi zimenyonywa na mamba sasa. Kumbe hii ndogo ndio lead ya maana ilinitolea ka 25. Target zile mapaipai hizo napatia ka 120. Yenyewe round ya pili ni target hiyo paipai. Na ilikuwa mother fulani, dem fulani mnono mnono. Hapo ndo nilicount hivi nikapata 120. Hapo nikajua sasa hizi ndio target zinatakikana. Kitembea tu hata kwa njia ni demu ako na matiti big. Wa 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 wa. Naona hizi ni madoo mpaka najishika ki.
Boni hakumsaza yeyote, hata wahubiri waliongea kwenye mtaa wa mabanda kueneza Injili. Hatimaye sikio la kufa likaanza kusikia dawa, mke wa kasisi aliposhiriki neno pamoja naye kwa mara ya kwanza, Boni alisikiza neno.
Kuna mother fulani wa Pefa South B. Alikujanga anaitwa Mrs. Margaret Munai. Huyu mother akaanza kutupreachia. Unajua sisi tulikuwa tumezoea hawa watu wa Jehovah Witness wakikuja kutupreachia. Wakisha preach tu hii design watu preachie preachie, tulikuwa tunawakusanya tunawafungia kwao, tunawashughulikia, wanarepiwa, wanatolewa mbio wakiwa wamenyang'anywa masimu kila kitu. Tayari tulipata tukichoma. Tukaninia akabonga akatuambia God anatupenda sana na vile God anawapenda mnafaa kuokoka. Akatuprayia, after kutuombea akatuombea tu vipoa, akatuprayia after kutuprayia tu hapo akatuambia mtakuja church tukule lunch. Enyewe hiyo day tuliendaga church tukaombewa hapo, tukaokoka hiyo day. Yule mother tuko no mother ni mother wa utu, ana roho ya utu.
Akaanza kwenda kanisani, ila tamaa ya kutumia dawa za kulevya ilizidi kuongezeka.
Unajua nilikuja nikakuwa addict sana wa drug mpaka ikabidi damu yangu sasa ni drug. Nikikaa hivi nikosa drug naanza kujikuna kuna. Siwezi kula chakula mafuta, naanza kujikuna kuna ile taki sasa. Inabidi paka huku najikata mkono. Nakata hivi mkono sasa chikizi ni kukata kata. Nikishajikata nachukua blood Napaka kwa cigarette, kwa fegi hivi, napaka kwa figa, kwa fegi. Alafu saa zingine hata napaka kwa ndomo. Na
Boni alitambua amani iliyoletwa na ujuzi wa Kristo, na hali hii ilimtia moyo akajifunza zaidi.
Badilika. Yeah.
Aligundua talanta yake ya muziki, talanta ambayo anazidi kufuatilia, akitumia kuwasilisha ujumbe wake kwa vijana wanaojihusisha katika lindi la UHALIFU, wizi na matumizi ya dawa za kulevya.
Lakini God alinitumia, na akatumia pia kina Jeze Livo. Kwa sababu tulikuwa tunafish watu. Good God of my salvation, shine light upon this generation. Sure. It's once again God seed again, man. That's my name. Yesu Kristo, mimi nakupenda. Yesu Kristo, mimi nakuhitaji. Tafadhali naomba usiniache, niteseke hapa duniani. Nimepitia milima na mabonde, shetani huku kakinihangaisha.
Wengi ambao waliyajua maisha yake ya awali wanakiri kwamba Bonface ni mwanamume alibadili mienendo yake.
Nimeona akichange na akawa na watu wa kanisa, anaweza pita hapa anambia, "Hey mom, leo nimekuletea CD." Nikamuuliza, "CD gani? Na unajua zile mi napenda." Akaniambia, "Nimekuletea gospel." Alafu anaanza kudansa, ananiingiza. Kuna wakati juzi alikuja akachange, nikaanza kumuona na wazungu, nikaanza kumuona na watu wa church.
Life amepitia ni ngumu because amespend even tuseme a half ya life yake kwa jela.
Wazee wote wa kijiji hapa South B wanamjua, ambaye ametupatia historia yake hapa, ile maovu amefanya. Mungu alimrudisha mahali anafaa kuwa, na ni jukumu letu kama serikali kuhakikishe kwamba kwa area yangu hakuna madawa kama hiyo.
Unapotembea katika kijiji hiki, jina Bonface Ayoti almaarufu Bonface the Rapper sio jina geni katika kijiji hiki, kwani kwa miaka 19 amekuwa mhalifu sugu, na kwa sasa maisha yake yamebadilika, na anawashauri vijana kuepukana na UHALIFU. Lydia Okeyo, KUTV, Nairobi.